Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa An-Nur TV. Karibu sana katika kuendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali. Siku hii ya leo tumepata bahati ya kumtembelea Bi Aisha Clement Yohana ambaye ni mkazi wa Manzese Midizini. Ni mgonjwa na je, tunawakumbuka, tuko hapa kuhakikisha kabisa tunaongea naye kupata kujua nini tatizo, amepata matatizo gani mpaka sasa hivi yupo kitandani. Naitwa Nasra Pembe, tuwe sambamba mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Habari yako?
Nzuri.
Pole sana.
Shapo.
Ili tatizo nini lilikufanya mpaka sasa hivi uwe kitandani?
Hii tatizo langu nasumbuliwa na ini. Limevimba. Ni muda mrefu sana.
Miaka mingapi?
Toka limetambulika sasa hivi ni mwaka wa 3.
Hospitali wanasemaje labda linaweza likatibika, na haswa wamekwambia wanaweza kwa kutibia kwa gharama ipi?
Hospitali nimekwenda wakawa wamenifanyia vipimo. Mwanzo wakawa wamenipa vidonge vya kupunguza mafuta kwa sababu alisema ini limevimba kwa sababu ya mafuta ni mengi. Wakawa wamenipa vidonge nimetumia. Wakanipima tena wakasema mafuta yamepungua. Lakini kikubwa kinachonisumbua zaidi maumivu. Mwili, yani misuli inakaza sana. Sasa hilo madokta mpaka sasa hivi nahisi sijui kama watakuwa wanalielewa.
Maumivu hayo unaosema yanakuuma sana, labda unapoozaje hayo maumivu?
Hayo maumivu yanaponianza nachoma sindano tramadol. Hizo tramadol asubuhi nachoma na usiku nachoma.
Kwa kawaida mimi ninavyofahamu tramadol inachomwa sindano moja. Wewe imekuwaje mpaka unachomwa sindano 10 kwa siku?
Ni kweli ndugu mtangazaji, kawaida tramadol anachoma sindano moja asubuhi na sindano moja usiku. Lakini kutokana na maumivu ninayoyapata nimeshindwa kuchoma sindano moja, hata mbili, hata tatu nimeshindwa kwa sababu maumivu ni makali sana. Maana nikichoma sindano moja ni sawasawa kama sijafanya kitu. Nikichoma sindano mbili kote huku mimi nimejaribu, lakini mpaka hapo nilipofikia sindano 5 najua ni nyingi, lakini kwa sababu maumivu yangu ni makali sana siwezi kuvumilia. Na nisipochoma hizo sindano hata hivi kukaa kuongea na wewe nisingeweza.
Mimi Rajabu Mohamed Mbena nashukuru kututembelea katika siku ya leo kwa mgonjwa wetu. Kwa kweli mgonjwa tumeanza naye muda mrefu, takribani huu mwaka wa 3, na tumezunguka naye katika mahospitali aina mbalimbali. Tumeanza hospitali ya Sinza, na Sinza wakatupa mwongozo mwingine tukampeleka hospitali ya Mwananyamala. Na pale Mwananyamala wakajaribu kufanya vipimo kwa ajili ya kuangalia tatizo ni nini kinachomsumbua. Lakini pamoja wakajaribu kufanya utafiti wa tatizo nini kinachomsumbua, lakini bado walikuwa hawajagundua tatizo. Ndio pale wakatupa uongozi tena mwingine wa kumpeleka hospitali ya Muhimbili Mloganzila. Na tukafika hospitali ya Muhimbili ya Mloganzila, vikahitajika vipimo vya aina mbalimbali ikiwemo kwamba CT scan, na mimi nikafaulu katika vipimo hivyo, na mgonjwa akafanyiwa vipimo ili kujua tatizo ni nini. Na baada ya kufanyiwa vipimo mgonjwa, kwamba tatizo likajulikana kwamba mgonjwa ana tatizo la ini. Ini kwamba ndio tatizo lake kubwa, hadi mgonjwa anafikia hatua kama hii mnavyoiona. Na mgonjwa tatizo lake kubwa ni ini, kwamba limeferi, limevimba.
Basi tukaanza taratibu zake za matibabu, kwamba tukapewa dawa, tukapewa vidonge kwa ajili ya kupunguza mafuta yaliyosababisha kwamba ini likavimba, na vidonge kwamba tukaandikiwa, tukajaribu kununua na mgonjwa akaendelea kutumilia. Na lakini hadi sasa mgonjwa huyu kama mlivyoona, hizi sindano anazotumia si kwa ajili ya uponyeshaji wa matatizo yake, hapana. Haya matatizo, hizi sindano mnazoziona kwa ajili ya maumivu anayoyasikia, maumivu ambayo yamekuwa ni makubwa ndani ya mwili wake, maumivu ambayo yamekuwa hayana mfano mwenyewe anavyojieleza. Kwa hivyo kwa kutwa moja mgonjwa namtumilia kwamba sindano 10 ambayo anachoma asubuhi sindano 5 na usiku anachoma sindano 5, ndivyo alale. Na tukajaribu kuelezea katika hospitali ya Mloganzila ambayo hivi sasa ndiko anakotumika kliniki yake. Wao hawakusema kwamba kutusapoti kwamba ina ulazima achome sindano 10, hapana. Wao wamesema kwamba sindano 10 haiwezekani, anachoma sindano moja asubuhi, anachoma sindano moja jioni. Ndio ruhusa tuliopewa sisi katika hospitali ya Muhimbili ya Mloganzila. Lakini baada ya mgonjwa kujieleza maumivu anayosikia, na mimi kwamba ndio mnunuaji wa sindano hizo, kwamba nikajieleza mgonjwa kwamba hawezi kulala bila kuchoma sindano 5 asubuhi na hawezi kulala bila kupata sindano 5 za jioni. Ndio pale kwamba wakasema kwa vile ndio kitu ambacho kinachomsaidia na kwa vile anajichoma mwenyewe, hakuna dokta aina yoyote aliyoruhusu kwamba achome sindano 5 asubuhi, sindano 5 usiku. Lakini kwa vile mgonjwa ndio kitu kinachomsaidia, basi muache ili atumie, kwa vile anajichoma yeye mwenyewe mgonjwa. Sasa hii tabu au hii shida ndio anaipata mgonjwa huyu kwamba mpaka hivi sasa.
Mimi tarajio langu naomba nipate bima, sababu nikipata bima muda wowote nitakapokuwa na maumivu nainuka naenda hospitali, bima nayo. Ile ndio itakuwa kama ngao yangu itakayokwenda kunisaidia.
Na bima ya mgonjwa huu inatakiwa kwamba bima kubwa, kwa sababu tatizo lake ni laini. Bima inatakiwa bima kubwa, takribani tupate kifurushi cha kuanzia ile ya shilingi milioni 1 japo angalau. Sasa hapa kutokana na hali ya kipato nilichokuwa nacho mimi kwamba ni kidogo sana, sina kazi ambayo ya kuajiriwa. Kazi yangu mimi ambayo ni kazi ndogo ndogo, mfanya biashara ndogo ndogo, sina uwezo. Na kama sina uwezo kwamba nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, binadamu wenzangu wote tuwe na jicho la huruma ili tumwangalie mgonjwa huyu kulingana na shida anayozipata. Mtu yeyote mwenye kupata, mwenye kuguswa amepata ndizi za Bukoba, kwa sababu ndio chakula chake anachotumilia, ambaye mtoli. Tumeambiwa kwamba tumfanzie mtoli kwa kila siku. Mgonjwa huyu anatumia ndizi shilingi 10,000 mtoli wake asubuhi na jioni. Ukilinganisha na matibabu yake ya hizi tramadol sawa na shilingi 30,000 kwa kila siku. Sasa kwa kweli inafikia wakati kwamba mgonjwa anaweza kashinda mpaka saizi bado hajapata kitu, kwa sababu kwanza nakimbilia zile dawa zake za tramadol ili kupoza maumivu. Kwa hivyo kwenye chakula huwa tunachelewa sana, mgonjwa anapata shida, muda mwingine anachoma sindano bila kula, uwezo wangu ni mdogo.
Na mtazamaji wa An-Nur Online TV, natumai umemuona mgonjwa na umemsikia Bi Aisha akizungumzia juu ya maumivu yake, na pia umemsikia na kumwangalia mumewe Bwana Rajab Magali akielezea kuanzia mwanzo hadi tatizo lilipofikia. Kubwa wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania, Bi Aisha anahitaji msaada wa hali na mali. Msaada wa haraka unahitajika kumuondoa maumivu. Mumewe ameelezea hapa, bima ndio kitu kikubwa kwa sasa hivi kinahitajika ili mradi tu maumivu ya Bi Aisha ya muondoshe.
Kuna namba za simu za Bi Aisha ambapo unaweza ukatuma kwa kiasi chochote ambacho ulichojaliwa, ambapo jina litatoka Aisha Clement ni 0686 20 46 86. Utampata kwa namba hiyo, utatuma kwa kiwango chochote chu ambacho ulichojaliwa. Lakini pia kuna namba ya Tigo ambapo ni 0711 74 95 85. Hii itatoka jina Rajab Magali, ambapo utatuma kwa kiasi chochote pia ambacho ulichojaliwa. Na pia kuna akaunti namba ya CRDB itapita hapo kwenye skrini yako. Pia unaweza kutuma kwa kiwango chochote ambacho ulichojaliwa. Na pia vile vile tunakumbushwa kwamba mgonjwa huyu anahitaji pesa, lakini pia kwa uwezo wote pia tumeona dawa hizi hapa anazozitumia, Tramadol, ambapo kama una uwezo pia wa dawa unaweza ukafanya hivyo ukamletea dawa. Location ni Manzese Magali. Ukishuka hapo Manzese utapata location nzuri kabisa ya kuja huku. Utaulizia makaburi ya watoto, utapata kumtembelea Bi Aisha. Na pia kama mwenye ndizi, chakula chake ndizi na uji, pia unaweza ukamletea hata ndizi ikawa ndio sadaka yako. Siku hii ya leo hatuna la ziada. Je, tunakumbuka na leo tumemkumbuka ndugu yetu Bi Aisha Clement, ambapo tumeona matatizo yake, tunahitaji msaada. Naitwa Nasra Pembe, mpaka wakati mwingine, asante.